Lakini akijiweka kwa hali ya vita, sijui mnanipata vizuri, ndio nasema mjiweke kwa hali ya vita, muwe kwa vita. Vita hii tunaenda kuishinda.
Décembre 2025, les hauts cadres de l'AFC M23 avec tous les cadres du mouvement des zones libérées en province du Nord-Kivu, au gouvernorat du Nord-Kivu, au musée de Himbi. Il a été principalement question de présenter différents états des lieux depuis la libération par l'AFC M23 en termes d'avancement dans les réalisations. Le coordonnateur militaire et chef d'état-major général de l'ARC, Armée révolutionnaire congolaise, le général-major Sultani Makenga a démontré la pertinence de la continuité de la lutte en invitant chaque cadre à demeurer dans l'esprit de sacrifice afin de mener à bien cette lutte et combattre notamment les antivaleurs.
Na tuwe mfano kweli, kila mtu afanye kazi ambazo zinamhusu azifanye vizuri, lakini akijiweka kwa hali ya vita, sijui mnanipata vizuri, ndio nasema mjiweke kwa hali ya vita, muwe kwa vita. Vita hii tunaenda kuishinda. Tuwe wepesi, tuangalie mbele peke yake. Tunaomba kila mtu kwenye ipo kada kwenye mupo, mfundishe raia, raia wote waelewe kwa nini mabadiliko yanahitajika. Mfundishe hawa angalie msituni, hawa ambao wanadanganya na Tshisekedi, wajue kama sehemu wako sio kwenye solution ipo, solution iko hapa kwa AFC M23.
Même son de cloche pour le coordonnateur politique de l'AFC M23, Corneille Nangaa Yobeluo, qui a placé cette année 2026 en une année de victoire, de stabilité et du début de la refondation du pays.
Et la refondation de l'État, c'est votre responsabilité. Les premiers attributs d'un État, c'est son armée. Et ayez à l'esprit l'ARC, l'armée révolutionnaire congolaise, c'est ça l'embryon de l'armée de demain de la RDC. Aussi, nous invitons ceux qui sont qualifiés de clochards. Une armée constituée de clochards n'est pas une armée. FARDC, résistez à cet homme. Rejetez-le, venez l'armée révolutionnaire congolaise. Que l'année 2026 soit finalement l'année qui inaugure la fin, je dis, qui met le terme au vol, au détournement, au pillage des ressources, au tribalisme et à autre chose. Que l'année 2026 soit une année de l'unité, de réconciliation, de stabilité, de paix, et que ça soit finalement une année où le Congo commence à voir son élan. Le soleil commence par où? Le soleil commence par où? Et vous, vous êtes où? Vous êtes le soleil de la République.
Au début, le gouverneur Bahati Musanga Erasto a saisi l'opportunité pour exprimer sa réjouissance par la présence de la haute hiérarchie du mouvement à cette séance d'échange. Les participants venus de différentes contrées ont salué l'importance de la séance.
Maongezi imenirahisisha, donc imenipatia tena ujuzi mkubwa kabambi ya capacitation, au niveau ya capacitation, na itanipermettre maintenant kuona kama mimi naweza sensibiliser population namna gani. Ewa ni vraiment nimeona que vraiment chama kinasonga mbele na ni victoire kwetu kufatana na maréalisations zenye tulishafanya. Kanyabayonga tuliériger monument ya Anana yenye inatuonesha que disons ina renforcer balimaji kuacha population inakuwa vraiment inapata ma ressources zenye zinaweza wafaidia wakati wa kusomesha watoto na wengine ainsi de suite. En tout cas ile na tunanenepesha barabara Tunafungula mabarabara zote mu niveau ya Kanyabayonga, antuka ni sawa kabisa.
Furaha yangu kubwa ni kuwa hii lutte ambayo tumeanza na viongozi wanaitilia mkazo na yale ambayo yametendeka ndani ya mwaka hii ambayo imepita, na ile inatutia nguvu tena kuweza kugomboa wale ambao bado hawajagombolewa.
Un jeu de questions et réponses a enrichi l'assistance.
Askari yelele vitani mama. Siasa ni muhimu, hayoyo, siasa ni muhimu, hayoyo.
Kilisikika tangu mapema leo asubuhi Jumatatu Desemba tarehe 29 mwaka huu kwenye vilima vinavyoelekea mji wa Katongo na Kigongo katika usultani wa Bavira mtaani Uvira, zaidi ya kilomita 10 kusini mwa mji wa Uvira katika jimbo la Kivu ya Kusini. Kufuatana na duru katika eneo hilo zaeleza ya kuwa tangu asubuhi saa 11 za asubuhi mapigano makali yameripotiwa kati ya AFC M23 na FARDC wakishirikiana na wazalendo ambao walitangaza kutoa tena vijiji vya Makobola 1 mtaani Uvira na Makobola D mtaani Fizi, maeneo mawili yaliyotekwa mapema wiki iliyopita na AFC M23 siku tatu baada ya mapigano makali. Siku ya pili Desemba tarehe 28, kamanda wa operation za kijeshi za FARDC katika sekta ya uendeshaji Sokola D kusini huko jimboni Kivu ya Kusini, Kanali Apoko Bangala Michel alipanga doria za mchana katika Makobola A na D na vitendo vyake ujangili vya FARDC kwa lengo ya kuhakikisha wakaaji kuhusu hatua zilizochukuliwa kwa usalama wao. Ni msemaji wa sekta Operation Sokola D jimboni Kivu ya Kusini, Sulliet Mbui Regen ndiye aliweza yasema jana Jumapili katika kitangazo. Zaidi hayo, wakaaji wa Kavimvira, Kilimoni na Rugenge kaskazini mwa mji wa Uvira watahadharisha kwa ukwepo kwa uporaji wa vitu toka kwa wabandia usiku. Wizi huu waripotiwa katika manyumba ya wakaaji waliokimbia. Wezi hawa hufatua risasi karibu kila siku ili kuwatisha majirani ili wasitoke nje wakiendelea na shughuli zao, aliweza kusema mkaaji mmoja wa Kilimoni aliyetaka jina lake lihifadhiwe.
Nyanya! Kalehe nyanya! Numbi nyanya! Enyanya! Leo tunajua kama chama yetu M23 iko Uvira, imekamata kisha Bukavu ni Uvira. Sasa tunakuya hapa sie population ya Haut Plateau de Kalehe, population ya Numbi, na kuendelea kuambia communauté internationale, kuambia gouvernement ya Kinshasa, basia population ya Numbi tunakatala M23 kutoka Muvira. Population ya Uvira wanagombolewa, masasi ya kila siku inakimbia, nao wanapata kulala na kusinzia. Kama inatoka M23 Muvira, maana yake tena wandugu zetu wa Uvira watateseka jinsi na sie tulikuwa tunateseka. Tunalomba wakubwa wa chama AFC M23 waendelee na mingine ingine kuko waigombole watoto wetu, wa ndugu zetu, population raia yote yenye inateseka kwenye gouvernement na kamata. Tunalomba chama AFC 23 nayo iwagombole wale wa population.